Kijiri, usimamizi wa mji wa Kisumu tayari umewasimamisha kazi askari wanne wanaoaminika walihusika kwenye kisa hicho cha jana. Kevin Ogutu na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kisumu.
Beatrice Magolo akichechemea kutokana na majeraha aliyoyapata kwenye kisa hicho cha kuburuzwa barabarani na askari hao walionaswa kwenye video. Alifika Alhamisi katika kliniki hii kutafuta huduma ya matibabu. Kitendo cha askari hao kilikemewa vikali kutoka pembe zote za nchi, na sasa Beatrice anasema ni sharti apiganie haki yake.
Nasikia watu wanaropoka ati nimezaa wacha hiyo maana sijaacha mimi. Sijaacha. Mimi ndio nasikia maumivu hapo kwa mwili yangu. Na saa hii mimi ndio nateseka, watoto wangu vile wanakula hata sijui vile naenda kulipa nyumba tarehe 4.
Katika ofisi za usimamizi wa mji huu wa Kisumu, kaimu meneja wa mji Abala Wanga aliwakashifu askari hao pamoja na dereva wao kwa uhayawani huo.
The action of enforcement officers are regrettable as such, as much as the hawker herself failed to take regard to her own safety.
Wahusika wamejipata pabaya na sasa adhabu tayari imefika.
Immediate suspension of concerned driver and the supporting enforcement officers. 1, the driver, Kevin Omondi. 2, George Nyonje. Simon Nyumba. Wycliffe Omondi. Thereafter, they shall be subjected to internal disciplinary process to account for their actions.
I did apologize to the Kenyan women and to the women of Kisumu in particular over what happened yesterday. I did also mention that the governor did take a very decisive action in suspending those who were involved, 12 in number. Each of them is going to get an individual letter suspending them.
This does not in any way prejudice the offer of treatment granted to the hawker, plus a free stall at Chichwa Market to enable her sell her wares within the bylaws.
Hiyo stall yenye wanasema ati walinipea Chichwa, sijaona stall, wajanipeleka, wajanipigia simu tangu jana, hata sijui stall namba gani, stall gani, ni kiasi gani, ni sura gani.
Chama cha mawakili tawi la Kisumu limekuwa miongoni mwa sauti ambazo zimekashifu kitendo hicho.
So kama FIDA tutajitokeza kweli tuweze kumsupport. Alafu pia ile hatua ya kisheria pia tutajitokeza, tutafanya kazi na shirika la LSK ambao wako hapa na shirika la haki za kina mama. Tunapenda kusema na tunarudia, haki za kina mama ni haki za kibinadamu.
Kevin Ogutu, KTN News.
Wakati watahiniwa zaidi ya 7,000 ama 750,000 hapa nchini Kenya wanapojiandaa kwa mtihani wa kidato cha 4 yani KCSE, wengine wamejipata